Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay, karibuni sana Wanavumbua TV kusikiliza habari ambayo tumeipata kwa ujumla kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Mgana ambaye anaitwa Benard Morrison asubuhi aliripoti kwenye ofisi za shirikisho la soka la Tanzania TFF kwa ajili ya mahojiano yaliyochukua takriban dakika 50. Hiyo ikiwa ni siku moja imepita tangu kiungo huyo mwenye mbwembwe za kupanda mpira kutoroka kwenye kambi ya Yanga iliyowekwa kwenye moja ya hoteli kubwa jijini Dar es Salaam. Tukio la Morrison kutoroka kambini lilitokea wakati timu hiyo ikijiandaa na mchezo wa robo fainali wa kombe la FA uliopigwa juzi Jumanne kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uliomalizika kwa Yanga kuifunga Kagera Sugar mabao 2-1. Sasa jana Mgana huyo alifika TFF majira ya saa 3:10 asubuhi akiwa na rafiki yake akiwa amebeba bahasha nyeupe inayoelezwa kuwepo mkataba wake na Yanga. Baada ya kufika hapo alipokewa na walinzi wa TFF ambao walimtaka kwenda mapokezi, ambako alifika na kwenda kuonana na afisa wa shirikisho hilo. Okay. Tukio hilo mapema tu lilimshuhudia kiungo huyo baada ya kuingia ndani alitoka saa 4 kamili asubuhi baada ya kumaliza mahojiano kisha akaondoka, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata Vumbua TV. Sababu ya Morrison kuitwa na TFF ni kutakiwa kuweka wazi ishu yake aliyosema amecheza michezo miwili ya ligi kuu bara ndani ya Yanga bila kuwa na mkataba. Mtoa taarifa mwenye nafasi kubwa TFF alisema Morrison alithibitisha kucheza michezo hiyo bila ya kuwa na mkataba, huku akikanusha taarifa za kuongeza mkataba wa miaka miwili ya kuichezea timu hiyo unaotarajiwa kuanza Julai 15 mwaka huu na kumalizika Julai 14, 2022. Aliongeza kuwa kiungo huyo baada ya kuhojiwa kwa dakika hizo amepangiwa siku nyingine ya kurejea kwenye shirikisho hilo na vithibitisho vingine vya ushahidi kwa ajili ya mahojiano mengine yatakaozikutanisha pande mbili, uongozi wa Yanga na mchezaji mwenyewe. Morrison ameitwa leo jana asubuhi kwa ajili ya mahojiano ambayo kikubwa ni kukamilisha ushahidi wa kile ambacho amekizungumza kwenye vyombo vya habari juu ya taarifa za yeye kucheza michezo miwili ya ligi bila ya mkataba. Ameanza kuitwa yeye kwa ajili ya mahojiano na baada ya hapo tutawaita Yanga nao tutawafanyia mahojiano. Lengo ni kupokea taarifa kwa pande mbili, kisha tutawaita wote kwa ajili ya kufikisha mwafaka mzuri. Lakini Morrison katika mahojiano yake ameonekana pia kukanusha kuongeza mkataba kwa miaka miwili Yanga. Kikubwa amekanusha saini iliyokuwepo kwenye mkataba wake wa awali wa miezi 6, huku akikataa kuongeza mkataba mpya, alisema mtoa taarifa huyo, na kuongeza kuwa baada ya kumaliza mahojiano hayo Morrison alisema kuwa na yeye hana malalamiko kwa Ensi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, ambaye anataka amsafishe kwa vyombo vya habari baada ya kumchafua huku akificha sababu ya kusafishwa. Katika hatua nyingine, kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Lucy Aymar ameshangazwa na vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo amekuwa akivifanya kiungo huyo kwa kusema kuwa nimeongea Naye mara kadhaa, lakini nasikitika sana, maana tangu nirejee Morrison amebadilika sana, hawezi kuwa sehemu ya kikosi changu kwa tabia zake, huyo kocha wa Yanga Leim akisema. Morrison ambaye amejiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo kwa siku za hivi karibuni amekuwa akileta usumbufu mkubwa klabuni hapo, huku akidaiwa kugoma kusafiri kwenda kucheza mechi mbili za ligi kuu bara mkoani Shinyanga na Dodoma. Usisahau kusubscribe na kulike, comment.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.